Wanyarwanda wana nia mbaya sana na nchi yetu. Wanyarwanda wana nia mbaya sana na nchi yetu, lakini hawataweza kufanya kama wanavyotaka kufanya. Juzi niwaambia kwamba Minembwe ilikuwa imeshachukuliwa, imedhibitiwa, imekamatiwa, lakini hawawezi kupigana Minembwe sana. Wana strategy wanafanyaga. Sasa leo jana Wanyarwanda walisalenda. Wanyarwanda walisalenda wenyewe wakaondoka kabisa kwa hiari yao, na si kwa hiari yao. Nikisema hivyo nitakuwa nimekufuru Mungu. Wamebananishwa mpaka wakatuma taarifa, nikawaambia kwamba ameuliza huyu tunaye kwenye grupu moja, huyu kama ndo nani huyu generali wao huyu, akasema jamani, mimi nataka kujisalimisha kwa jeshi, aiza nataka niangalie njia niende Bukavu. Wakamwambia wakina Nanga kule tutaingia kwenye réunion d'urgence. Walivyoingia kwenye réunion d'urgence, kama alivyosema mheshimiwa Bernard Mwene Pelero pale kwamba mabunduki, madrone walipiga, walitaka kutumia drones kwa sababu ya kuwakimbiza wazalendo na FARDC kwa ujumla, lakini havikuwezekana. Havikuwezekana kwa sababu wazalendo na FARDC walisimama imara na hawakuweza kukubali kabisa kupata maintimidation ya zile drones za hawa Wanyarwanda. Havikuwezekana, havikuwezekana ndugu zangu. Kinywa kinasahau kile ambacho kilichoambiwa, lakini ndo ukweli ulioko. Walipiga drones zao, lakini watoto walisimama na hawakutikisika kamwe. Usiku wakasema tunaondoka, wakaacha Minembwe. Kwa sasa Minembwe, wale ambao walikuwepo pale Ngomino, ule Sematama namkumbuka kwa jina lake, General Sematama ameondoka na kikosi chake, lakini hakuondoka bure. Wale kule wamemwambia hatuna uwezo tena wa sisi kuja kukupa msaada kwa sababu njia zote zimefungwa. Yaani msaada ili kufikia hapo Minembwe ni miezi 6 tunapigana, au tusifike au tufike. Na kilichowazoofisha sana ni wanajeshi 158 sasa kantui solda ambayo imeshikwa mateka. Wape umeshasikia kwamba mwanajeshi na silaha yake mpaka washikwe na wapelekwe mpaka Kalemi. Wamefika Kalemi 22h, ndio nimeambiwa na mtu ambaye yuko kule, huyu mtu ambaye anafuatilia sana habari ya nchi. Mungu akubariki sana. Na huyu si mwingine ni Papa Mangai Raji. Acha tumtape na tumpe sifa zake. Ni wazalendo halisi hao ambao wanaendelea kufanya kazi nzuri kabisa katika uongozi wa nchi yetu. Ameniambia kwamba wamefika Kalemi 22h, wamewapokea kule. Saa 58 soldats. Hapana kuhesabu wazungu, wazungu wamepelekwa na helikopta. Sasa ndo tunajiuliza, wao wakajiuliza kama hii kama batayo kama nini, mimi hivyo sijui kwa sababu mimi sio mwanajeshi, wa mpaka wavishike hivi. Sasa yani tatizo ni nini? Tatizo ni njaa. Kule hawana msaada wa chakula, hawana msaada wa dawa, hawana msaada wa maji ya kunywa, yani wanaishiishi kama nyama vile. Sasa wanajeshi njaa iliwasumbua, yani wanakamatwa kama panya vile ambao zinawekewa dawa. Yani nafurahi sana. Yani furaha iliyoje kwanza kudraw na Ureno, alafu kupiga Wanyarwanda, kuwapiga kabisa mpaka wakasarenda wakaondoka. Wanyarwanda Minembwe hawapo, wameondoka. Sijasema Minembwe imeshikwa. Wewe sasa ndio useme kama hawapo, wanani ambao wapo pale? Majibu nayo wewe. Sio mimi kwamba nitakupa majibu. Akili zako sasa. Minembwe kulikuwepo wanajeshi, nikakwambia kwamba wale wanajeshi hawawezi kuingia pale kwa sababu vita haviwezi kupigana kwenye watu, nikasema. Kwa hiyo nyinyi mnavyonisumbua kuniuliza, mbona Minembwe tunasikia? Mbona Minembwe tunasikia? Minembwe kweli wanajeshi wa Kinyarwanda wapo, wanajificha, wengine wakavua gwanda, wakavua mateni, wakaingia kwenye watu, wakawa raia. Na jeshi letu limefunzwa, lina viwango vikubwa vya kidunia. Wamoja wamefunzwa South Africa, Egypt, wengine wakafunzwa Marekani, wengine wakafunzwa huko kwa Netanyahu. Unapajua? Kama hujui mainchi basi huyo ni kiongozi wa wapi? Netanyahu ni waziri mkuu wa wapi? Wa Israeli. Wewe hujui, acha nikwambie. Israeli. Wengine wakafunzwa huko Israeli. Sasa walivyofunzwa maeneo tofauti tofauti, wana elimu ya kidunia. Sijui ni waiteje. Yaani nataka niwape jina ambalo ni ngumu, lakini ndio hivyo tena. Wana elimu ya kidunia ya kijeshi, kijeshi cha kisasa. Hawawezi kwenda kupigana katika kijiji cha watu, wanawake, watoto. Serikali ndio italaumiwa. Wale si waasi wale, hata kama wakipigana haina shida. Kwa hiyo sasa kiprofessional yabo wakasema hapana, tuwaache hawa, tutawabananisha wasipate chakula, wasipate dawa, wasipate mboga nini. Wenyewe wakasarenda wakaacha mji. Sasa akaaga hivi yule Sematama kwamba mimi Nilikuwa mwanajeshi wa AFC M23 Twirwaneho ambaye nilijiunga na nyinyi, lakini nyinyi mlinikuta. Kwanza AFC haina wanajeshi. Sisi Twirwaneho tuna jeshi, Red Tabara tuna jeshi. Sasa tulivyokuja kujiunga na nyinyi, tuliwazia nyinyi mtatutetelea sisi ili Minembwe isianguke kwenye mikono ya serikali, maana wao si wanaita Minembwe ni nchi yao. Sasa ndo akasema hivi, nchi yetu sisi ambao tulikuwa tunategemea kuna mali zetu nini, serikali ndio imekuja kutawala. Na hapa serikali haitotoka. Kwa taarifa yako nikunongoneze tu, serikali itaweka centre de formation militaire pale Minembwe. Hiyo na kunongoneza na wewe. Sasa ndio sema babu communicateur niambie. Sitaki uniulize maswali mengi sana. Lakini wewe enjoy tu kwamba Minembwe wanajeshi ambao walikuwepo pale wa Twirwaneho wameondoka. Sasa waliondoka wapi usiniulize. Wewe hayo na majibu yako. Sasa wanani wako pale usiniulize. Sasa wewe ujiulize kama wao wameondoka, yani mji uko wazi au wewe sasa jaza pale, ujaze majibu wewe question mark. Kwa hiyo ndio hivyo. Na wanajeshi wakaondoka, na akasema Sematama kwamba mimi sitakuja huko mliko kwa sababu sioni maendeleo ya huko. Nilikuwa nafanya vita kwa sababu ya kusekilize watu wetu, ng'ombe zetu au mali zetu, lakini leo tumeondoshwa mahali hapa, na kwa sababu hiyo sisi hatuna uwezo wa kuja huko. Sisi ni Wakongomani au na wanukuu, sisi ni Wakongomani, hatutakuja huko. Kwenye lile grupe ambapo nimeziinfiltrate ndo wanasema hivyo. Hapa nakwambia habari za ukweli zina uhakika ndani yake. Nasema hata ananisikia hizi audio zote ananifuata. Lakini namba sasa ndo hatoijua kwa sababu hapa nasema kwenye channel haitatoka na namba. Ha, babu Felix Mwembamba communicator wa VDP, utaniweza? Hauwezi. Ya, na baada ya hapo akasema sisi tutajua mahali tutakapokwenda, kwa sababu kwa sasa hatutajisalimisha, tutakufa. Na huko kwenu hatutakuja kwa sababu hatuna faida na nyie. Mmeshindwa kutuchunga, mmeshindwa kutusaidia, na sisi huko kwenu tumeisha. Kwa sasa kuna mzozo kati ya AFC M23 na Twirwaneho na Red Tabara. Hawaendani kabisa, hawasikilizani, yani wanafujo ile mbaya, wanasemeshana kwa sababu tu ya malumbano, si kwa kusemeshana kwa sababu ya kupanga mipango. Wanasemeshana kwa sababu ya malumbano. Yani huyu anasema kijembe, huyu naye kijembe. Ni matusi, fujo ya ajabu. Kumewaka ya ajabu. Marekani, watu walioko Marekani wanawasha nao. Minembwe imeshikwa. Nyie mnakaa huko Bukavu, mnakuwa tu mnakula pesa, kazi ya uombaraga tu. Wanatukanana kibaya. Kwa hiyo ndio furaha tulionayo kwamba adui yetu achanganikiwe. Kwa hiyo waombezi wale wanaoomba adui zetu achanganikiwe, achanganikiwe, wanachukua mpaka nguo wanakuwa wanazungusha hivi. Kumbe na maana yake aisee, wa jamaa wanachanganikiwa, adui anapata kizunguzungu. Ya, kizunguzungu. Na ndio furaha yetu sisi. Kwa hiyo sikia moyo konde kwamba vita vya Minembwe vimeisha. Yaani sasa hivi wao wanakuwa sijui tuwaite wabandi, wameenda maporini huko. Sasa porini, pori zote wamaimai wanajaa. Sasa sijui watakaa wapi. Watu walijitakia, tumewapokea vizuri, wakajitakia wao kuwa kama walivyo. Sasa yani watu hawa hawana akili kweli. Lakini cha kushangaza na mwisho kabisa ni kwamba Wanyarwanda kwa roho yao mbaya kabisa, kwa sababu hao watu tuliwaambia baada ya wao ndo shetani. Yaani shetani sasa hivi anapana hela. Ukienda kwa shetani anakuahidi atakupa hela, hata kama atakupa masharti, lakini hela umeshapata. Sasa kwa Mnyarwanda hata kanisa ukifungua kanisa, watu wanajaa kanisani kwako, wanaweka sadaka. Ile sadaka wao wanachukua. Usikie, kisha wanakuja kukupokeza kama mfanyakazi. Hey, roho mbaya sana. Na kwa hiyo roho yao mbaya walionayo na chuki walionayo na ubaguzi walionao waliopandikizwa na Kagame kwamba watu wasio wanachangamana na watu wengine kwa sababu wao wanajua waliumbwa kwa sababu ya kuwa jinsi walivyo, wawe wa ajabu, yani wamiliki dunia, jambo ambalo haliwezi kuwezekana. Kisha wamekuja kukuta watu kama kabila la Kibembe. Hiyo ni shida. Wabembe, Wafizi, watoto wa mbavu moja wa dunia, wa Ndalo, wa Generale Mtetezi, Generale nani Kankobanya, alafu na mzee mbeba maono William Amuri ya kutumba chuma cha reli moto wa kuotea mbali. Sidhani kama watafanikisha hilo, sidhani. Kwa hiyo wakakamata wanawake na watoto wote waliosherehekea Goma na Bukavu, kufunga bila hata hatia. Mmesherehekea sherekea, mnafanya fujo hapa kwetu vya kusherehekea. Kongo imefunga, hapa sio Kongo. Wajinga kabisa, hapo sio Kongo, ni wapi? Na siku zinahesabika. Niwaambie kasiri tena, nawaambia tena kasiri.
Kwamba Ramforo imekuja ni kupiga milima na kuenda kusimamia, nisipojua mimi, serikali isiseme kwamba unaanza kutangaza vitu ambavyo hujaambiwa. Kwa hiyo asubuhi njema, barikiwe, endelea kutufuatilia na usambaze voice zetu, kwa sababu kuna furaha kubwa sana. Wanyarwanda si wana wivu, wanapigwa huko Minembwe tena. Tumeweza kudraw na timu kubwa ambayo ina wachezaji wakubwa wakubwa, Bruno Fernandes kule, kuna Silva kule, kuna Cristiano Ronaldo kule. Tumedraw nao, wamechukia tena, walikuwa wanatamani kupigwa. Wana kinyongo hao, washenzi kabisa.